Katika kipindi hiki nimegundua kuwa tuna vipaji vingi sana viko mtaani na havifanyi kazi, ila kupitia mzozo wa Irani, Marekani na Israeli nimegundua kuwa tuna vipaji vingi viko mtaani na havifanyi kazi. Na kusudia kuwa tumekuwa na wachambuzi wengi. Kuna mtu nimemwona anafanya uchambuzi halafu ninamjua. I say nimechoka. Nafahamu kabisa hajui hata Irani ilipo. Upande tu Irani ilipo hajui. Yaani haelewi lolote kuhusu, lakini nimemwona anafanya uchambuzi. Haya, tunaomba basi wachambuzi tufanye kazi zetu kwa usahihi, halafu hisia ziwe pembeni, na ukitaka kuwa, hebu zungumza kile ukweli. Halafu tengeneza sasa. Sasa hivi ni kipindi cha kujitengeneza, kwa sababu kama watu walikuwa wakufuatilia, sasa hivi watu wana uchu wa habari. Kila mtu anataka habari azipate wapi. Sasa kipindi hiki ndio kizuri kwako kupata muda wa kufuatilia mambo na kusoma sana na kujua na kuacha mihemko, halafu unafanya uchambuzi. Basi mara hii unaweza usipotoka hapa basi tena, kwa sababu kila mtu anataka kujua Irani, kila mtu anataka kujua Marekani, kila mtu anataka kujua Israeli, kila mtu nadhani ni vita ambayo imekuwa na ushabiki mwingi. Hii. Okay. Yapo ya kuongea. Wakati namalizia mazungumzo yangu ya mchana nilizungumza, nikawaambia kuwa kulikuwa kuna mzozo wa Marekani, washirika wa Ulaya na Hispania. Nikauweka pending, nikawaambia nitakuja kuelezea hapo baadaye huu mzozo unatoka wapi, umefikia wapi na unakwenda wapi. Bila shaka kuna hali ya sintofahamu inaendelea baada ya kauli iliyotolewa na Donald Trump kuhusu Hispania. Akasema kuwa akamwagiza Bessent, waziri wake wa uwekezaji, kuwa futa biashara zote na Hispania, hatutaki kuwa na uhusiano nao. Kwa nini? Kwa sababu Hispania, waziri mkuu Pedro Sanchez ametangaza kuwa nchi yake haitaki kabisa ndege yoyote ya Marekani itue kwenye eneo lake. Unajua kijiografia Hispania ilipo, ipo karibu kabisa na North Africa. Kwa hiyo haiko mbali na eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hiyo Marekani pale ingekuwa ni uwanja mzuri wa kwenda kuweka kambi, halafu unarudi unapiga unakwenda. Sasa Hispania wakasema hatutaki kabisa ndege za Marekani kutua hapa wala kupigia kutoka hapa, hatutaki kuvunja sheria za kimataifa. Kwa watu ambao hamumjui Pedro Sanchez, Pedro Sanchez ndiyo kiongozi, naweza nikasema ndio kiongozi pekee aliye NATO na EU ambaye hakuwahi kupelekwa na upepo katika kipindi chote cha mgogoro wa Gaza, Palestina. Pedro Sanchez hakuwahi kusimama nyuma ya Marekani wala nyuma ya Israeli katika kipindi chote. Kabla ya Uingereza, kabla ya Canada, kabla ya Australia na nchi zingine sijui kusema tunaitambua Palestina, tayari Hispania ilikuwa sambamba na Jamaica walipoitambua Palestina. Labda nikukumbushe tukio jingine. Mwaka juzi walizuka mgogoro mwingine ambapo Donald Trump alikuja kuchukulia hatua. Huu mgogoro ulizuka mwaka juzi wakati wa Rais Joe Biden. Hispania ilizuia meli mbili za Marekani zilizobeba silaha ambazo zilikuwa zinatoka Marekani kutia nanga kwenye bandari zao, zilikuwa zinaenda Israeli. Meli mbili za Kimarekani. Hispania, huyu Pedro Sanchez alisema kuwa hapa huwezi kutia nanga kwa meli ambayo inakwenda kwa ajili ya kufanya mauaji ya watoto, hapa huwezi kusimama. Kwa hiyo alizuia na haikutokea. Jambo hilo likapelekea meli zile kwenda kutia nanga wapi? Morocco. Meli mbili za Kimarekani zilitia nanga Morocco, zikaenda, zikavuka, zikaenda zake Ashdod Israeli, na zikapeleka silaha kwenda kuangamiza watu wa Gaza. Ndio ilizuka mgogoro fulani au ilizuka kitu fulani ambacho watu wakahisi kuwa kwa nini nchi ya kizungu, nchi ya wazungu Hispania imezuia meli ya Kimarekani ambayo inakwenda kuwaua Waarabu, halafu nchi ya Kiarabu ikatoa hifadhi kwenye meli hiyo ambayo inakwenda kuwaua Waarabu wenzake Morocco, kwa sababu Morocco yupo kwenye mkataba ule unaitwa Abraham Accord. Ni pingu kwa Waarabu. Ukisha saini makubaliano ya Abraham, miguu inafungwa, mikono inafungwa na mdomo unafungwa. Huruhusiwi kukosoa, huruhusiwi hata kushauri, huruhusiwi kwa namna yoyote. Yaani wewe Israeli atachokisema utakuwa unaitikia tu ndio baba, ndio baba. Mkataba uliomfunga UAE, unaona UAE adhabu anayoipata hivi sasa, amefungwa kwenye mkataba. Kile anachokipata Bahrain unakiona, amefungwa kwenye mkataba. Morocco amefungwa kwenye mkataba. Misri amefungwa kwenye mkataba. Jordan amefungwa kwenye mkataba. Licha ya kuwa mkataba wa Jordan na Misri sio mkataba wa Abraham, Lakini hawa wengine Bahrain na wengine hawa wamenaswa kwenye mkataba wa Abraham ambao yani nyuma geuka geuka, mbele tembea tembea. Sasa Trump anasema kuwa ni lazima tuishughulikie Hispania, kata uhusiano wa kibiashara na hatutaki ushirikiano nao. Halafu akawaongezea dai jingine, anasema kuwa hawa hatuwataki kwa sababu hawana ushirikiano na sisi, lakini pia hawa ndio nchi ambayo haijakubali kutoa 5% ya pato lake kuongeza kipato cha NATO. Sijui unajua, wakati alivyokuja Donald Trump awamu ya pili, moja ya sheria kwanza aliyoanza kuwasumbua NATO alisema kuwa nchi zote wanachama wa NATO zinapaswa kubadili bajeti zao za matumizi ya kijeshi kutoka asilimia 2.5 mpaka asilimia 3 kwa nchi. Ni lazima nchi zote zitoe asilimia 5 ya pato lao ili wawe wanachama wa NATO, yani ili Marekani aendelee kuwa sehemu ya NATO. Sasa pato zima la nchi unatoa asilimia 5 kwa ajili ya kufadhili NATO, silaha na kila kitu. Ulikuwa ni mchezo wa Trump kwa Ulaya. Always huwa ninawaambia, unawaona Waarabu wanavyokuwa slave hivi sasa, wanavyopelekwa, hawana maamuzi juu ya ardhi yao. Marekani anafanya anavyotaka. Hawa ni afadhali. Ukienda kule Ulaya, wale ndio zaidi ya slave, kwa sababu Marekani yuko pale zaidi ya miaka 80, anawalinda siku zote, wanalipa gharama ya ulinzi tu, wala hawajulikani wanalindwa dhidi ya nani, nani atawashambulia. Miaka 80 Marekani anachota. So Marekani anawaambia kuwa mtaongeza bajeti zenu za ulinzi kwa asilimia 5. Katika hayo makubaliano wanapaswa kuongeza uwezo wao wa kijeshi. Yaani nchi zote zitakuwa zikikusanya fedha zinapeleka kwa Marekani, kwa sababu asilimia 80 ya nchi za NATO silaha zitakwenda kununua kwa Marekani, sio kwa nchi zingine. Japo kuwa wao kwa wao watauziana, lakini ataifaidika na huu mpango wa kuongeza matumizi ya NATO ni Marekani, kwa sababu yeye ndio mwenye silaha nyingi na yeye ndio anauza silaha, na wao wanajua silaha za Marekani ndio bora, na wao wanakimbilia kwenye silaha za nani? Za Marekani. Hiyo ndio iko hivyo. Sasa Trump anasema tutaishughulikia Hispania. Haijafanya vitu viwili, imekataa kutupa kambi, imekataa yani imeshindwa kufikia asilimia 5. Hayo ni madai ya Trump. Hispania hawajajibu kusema lolote. Pedro Sanchez akajibu kusema kuwa hatishwi na maneno ya Trump ya hayo, anabaki kuwa anasema sisi tunaendelea kubaki na msimamo wetu wa kulinda maadili yetu. Amekuwa hivyo, hatishwi, mara nyingi amekuwa hivyo. Lakini nimeona Rais Macron Emmanuel, kwa sababu kuanzia juzi ameanzisha chokochoko. Chokochoko ipi? Ameanzisha chokochoko ya nyuklia. Anasema kuwa kwa hali iliyopo sasa na nchi zinavyoendeshwa bila kufuata sheria, ni lazima tuongeze uwezo wetu wa nyuklia. Tayari Ufaransa anazungumza kuhusu uwezo wake wa nyuklia ili kujilinda zaidi, apate dhamana zaidi. Halafu Ufaransa akasema kuwa anaungana na Pedro Sanchez katika uamuzi wa kumkosoa Marekani kuanzisha mashambulizi yake na Israeli upande wa Irani. Manake kuwa yuko pamoja. Nimesikia EU tamko lao wamesema kuwa watakuwa sambamba na Hispania kwa ile, yani hawatoitenga nchi ya EU ambayo inataka kukatiwa kila kitu na Marekani, kuwa wanasema wao watatumia njia yoyote wanaojua kunusuru uchumi wa wapi, wa Hispania. Sijui umeelewa eh? Yani EU bado wana ubishani. Waziri Mkuu wa Canada McCann, yeye alikosoa wazi wazi mashambulizi ya Marekani kwenda Irani, lakini kuna washirika ambao hawakutaka kutoa comment wala ni mfano Ujerumani. Nimesikia Uingereza, Keir Starmer alichofanya ni kuwa yeye amesema sisi hatutojiunga, ila tuliruhusu kambi zetu zitumike. Nafahamu pressure anayokutana nayo Keir Starmer. Keir Starmer anakutana na pressure moja ambayo Trump alivyohojiwa na vyombo vya habari akasema kuwa ni kwa mara ya kwanza tunatembea njia nje ya Uingereza, kwa sababu Uingereza always anatembea na Marekani toka kina Tony Blair, kina sijui kina David Cameron, sijui kina nani. Yaani Uingereza ambacho huwa anafuata Marekani kila anachokwenda Uingereza huwa anakwenda. Yaani hata akienda kutumbukia kwenye shimo Uingereza anakwenda. Mara hii Uingereza amerudi nyuma uchaguzi. Halafu Uingereza ni moja ya nchi ambayo idadi ya Waislamu inakuwa. Nafikiri Starmer anakwepa kuwakera jamii kubwa, jamii inayokuwa kwa kasi ya Waislamu ndani ya Uingereza kwa kujiingiza kwenye hili. Hali kadhalika Ufaransa. Ufaransa anafahamu kabisa matokeo ya kujiunga na mzozo, atasababisha mvurugiko wa ndani, yani machafuko ya ndani yatakuwa makubwa, kwa sababu ulimwengu wote unafahamu kuwa hii vita ni vita ambayo sio halali. Kwa hiyo kujilazimisha kuingia itakuwa kama umechongea nchi. Lakini kingine ambacho kinawafanya hawa viongozi kukwepa kujiunga moja kwa moja kwenye hili ni kuwa siku ya tatu ya nne tayari Ulaya inafuka moshi. Gharama kubwa za maisha zimepanda, gharama kubwa za nishati zimekuwa. Kitendo cha kujiunganisha na wewe kwenye huu mzozo, Maana yake kuwa wewe mwenyewe unafurahia maisha magumu ya raia wako, kwa hiyo unaenda kujipiga pingu kwa raia wako. Yaani ni kama vile Irani wameamua kuwachongea viongozi wa Ulaya kwa raia wao katika kipindi hiki, sijui itakuwaje. Sasa Uturuki ilitoa taarifa kuwa leo ilipangua ballistic missile ambazo zimerushwa na Irani zilizokuwa zinakwenda Uturuki. Kule Uturuki kuna kambi ya kijeshi ya Marekani ipo, na hii imezua gumzo kwa sababu Uturuki ni NATO na makombora yalikuwa yamevuka Lebanon, yamevuka Syria, yanaelekea Uturuki. Kwa hiyo yalivyokaribia kwenye anga ya Uturuki ikapanguliwa. Mfumo uliopangua makombora hayo ni mfumo wa NATO, na waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan alitoa taarifa akasema kuwa tumezuia, lakini akampigia simu Abbas Araghchi, nadhani walijadili hilo swala, lakini maswali yakawa kuwa Uturuki ni NATO, kombora limetoka kwa Irani kwenda NATO, vifungu viwili vinatakiwa vitumike. Kifungu cha 4 cha kuwakutanisha NATO wajadili lile tukio, halafu kifungu cha 5 kushambuliwa mwanachama yoyote wa NATO, imeshambuliwa taasisi nzima. Maana yake kuwa NATO wanapaswa waingie moja kwa moja, licha kuwa hivi sasa kwenye hii vita unaiona nusu ya NATO wapo. Hao Uingereza unaona wanakuambia hatupo kwenye huu mzozo, ni katika lugha ya kisiasa. Ujerumani ni katika lugha ya kisiasa, lakini wote wapo wanashiriki. Ufaransa anatumia vizuri kambi yake ya Jordan. Kwa hiyo kuna kile ambacho wanakikwepa kwenye muktadha wa kisiasa, lakini kuna kile reality kuwa wapo. Kwa hiyo nusu ya NATO wapo kwenye huu mgogoro. Sasa Trump nadhani alitaka NATO nzima waingie. Nadhani imekuwa kesi kubwa akiwashutumu NATO kuwa kwa nini hawataki kuingia. Sasa kitendo cha Irani kurusha kombora ambalo limekwenda likapanguliwa na Uturuki, halafu NATO anasema hakuna mjadala, yani hawataki kujadili kifungu cha 4 wala cha 5 ambacho vingewapa uhalali wa kufanya nini, wa kuivamia Irani, kushambulia. Huwa ninawaambia mara nyingi kuwa hata NATO, hata hizi nchi kubwa mara nyingi hupenda kupambana na adui dhaifu, sio adui mwenye nguvu. Pambana na adui kama Syria, pambana na adui kama Libya, unapambana na adui kama Afghanistan, unapambana na adui ambaye wewe utakuwa unampiga bila yeye kurudisha. Ulaya nzima wanatambua kuwa japo kuwa Irani anasema tuna makombora yenye range ya 2000, kiuhalisia Irani ana makombora yanayovuka kote. Kile alichokuwa akisema Peter Hegseth, kile anachosema Donald nani Marco Rubio kuwa wanafika Ulaya, hilo liko sawa, lakini hakuna ushahidi kuwa makombora yake yatafika Marekani, ila Ulaya wanajua. Sasa Ulaya wanajua kuwa Irani anaweza akatufikia, makombora yanaweza akafika. Unajua, unajiuliza, nchi yenye ulinzi mkali zaidi duniani wa anga, Israeli. Marekani, washirika wake wote wa pembeni wanalalamika kuwa katutenga, kaenda kuikinga Israeli. Leo hii vyombo vya habari vya Korea Kusini viliandika jana kuwa Marekani alikuwa anafumua mifumo ya ulinzi wa THAAD na Patriot ilikuwa Japani na Korea, anaileta Israeli kwa ajili ya kuikinga nani? Israeli. Washirika hawa ambao wengine wamesaini mikataba juzi tu. Unajua Qatar ameenda kurenew mkataba, kuongeza mkataba wake kuwa mgumu zaidi, ni juzi alivyoshambuliwa na Irani wakati wa 12 Days War, kwa sababu Irani alishambulia kambi ya Al Udeid ya Qatar. Baada ya pale Qatar akaenda Marekani, na nilizungumza hili nikamwambia kuwa shambulizi hili ni faida kwa Marekani kwa sababu Qatar atapeleka pesa Marekani. Qatar alienda akasaini makubaliano mapya ya ulinzi na Marekani. Hebu angalieni kile kinachotokea Qatar. Ni kuwa Marekani kashindwa kumlinda Qatar kwa sababu taarifa tunayoipata kutoka kutoka kwa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majid Al-Ansari, anasema kuwa Qatar inapangua, it's not America. Yani Qatar inazuia makombora ya Irani na sio taarifa inayotoka kwa Marekani. Sasa Qatar amesaini mkataba wa nini? Kuwa analindwa na nani? Wakati Majid Al-Ansari anatuambia kuwa makombora yanazuiliwa na Qatar na sio makombora yanazuiliwa na nani? Na Marekani. Lakini Kuwait wanasema kuwa kwa miaka 36 ambayo tumekuwa na mkataba na Marekani wa ulinzi, tumekuja kugundua kuwa sisi ndio tunamlinda, sio yeye anatulinda. Kwa sababu hebu iangalie Bahrain ambao Marekani ndio ana kambi kubwa kubwa ya jeshi la anga. Hebu iangalie inavyopigwa, kila sehemu inafikika. Hebu iangalie Kuwait. Sasa ulinzi wa Marekani uko wapi? Yaani anawezaje kuwalinda hawa? Au Marekani ameamua tu kumlinda Israeli? Kwa sababu Saudi Arabia walilalamika wakasema kuwa sisi tumeachwa, yeye kaenda kumlinda. Yaani kama hayuko na sisi tena. Yaani Marekani kashindwa kuwalinda washirika wake. Sasa Ulaya wanafahamu kuwa mwenye ulinzi mkubwa ni Israeli, lakini tunaona balistiki zinavyoingia na zinafika sehemu. Sisi ambao wenye mifumo ya kuhesabu itakuwaje ikiwa tutaingia kwenye mgogoro wa moja kwa moja? Kwa hiyo Ulaya huwa hawafanyi bahati mbaya. Nitakupa mfano.
Katika miaka 4 ya vita ya Urusi na Ukraini, mara kadhaa Urusi amevusha makombora mpaka Poland. Mara kadhaa. Japo kuna mara Ukraine alitengeneza story. Yaani kuna wakati Ukraine alifanya kusudi kurusha makombora kwenda kwa Poland ili NATO wa react kuingia kwenye mzozo. Yaani alikuwa anawavuta NATO kwa nguvu. Lakini kuna wakati makombora ya Urusi yalivuka mstari yakaenda yakapiga Poland. Poland ni NATO. Lakini NATO hawajawahi kukaa kujadili, kwa sababu kuna kipindi ambacho ushahidi ulitoka kabisa kuwa makombora ya Urusi ambayo yalikuwa yamepiga mji wa magharibi mwa Ukraine, Lviv, ambao unapakana na Poland, yalivuka yakaenda yakapiga upande wa pili. Uchunguzi ukathibitisha wazi. Droni za Urusi mara kadhaa zimeonekana ziko Lithuania, ziko Slovakia, sijui ziko wapi. Hiyo imethibitisha. Ndege zimeonekana mara kadhaa. Lakini NATO hawajawahi kusema kuwa oh, Urusi amevamia tuingie. Hawataki kupambana na adui mwenye nguvu, hawataki na hawaliwezi. Sasa Irani anakwenda kurusha kwenda Uturuki, ambaye Uturuki ni NATO. Lakini NATO wanakwepa kukaa kutumia kifungu cha 4 mpaka cha 5. Sio, umeelewa? Yaani kuwa hawataki hili kwa sababu hakuna ulinzi, kwa sababu Irani juzi alifanya mashambulizi kwenye kambi ya kijeshi ya Uingereza iliyopo Cyprus. Kambi ya kijeshi ya Uingereza iliyopo Cyprus. Cyprus sio NATO. Cyprus ni mwanachama wa EU. Cyprus ya upande wa pili, kwa sababu kuna Cyprus moja ambayo iko chini ya Uturuki, ambayo Uturuki toka 74 anaikalia. Lakini Cyprus nyingine ni EU. Unasimama tu hapa unawaona Ulaya kule, na wewe unapande upande wa pili unakuwa uko Uturuki. Yaani huku ni EU, huku sio EU. Iliyo chini ya Uturuki sio EU, iliyo kule upande wa pili ndio EU. Irani amefanya mashambulizi Cyprus. Mwanachama wa EU, na yeye hadhi yake kwenye NATO ni ana hadhi maalum kama hadhi alionayo Ukraine, kama hadhi aliyopewa Saudi Arabia juzi alivyoenda kwenye ziara, kama hadhi alionayo Kenya. Yani kuna nchi zina hadhi maalum ambayo Marekani amewapa kuwa nyinyi ni washirika maalum wa NATO. Cyprus ni mmoja wao kutokana na eneo alipo na kimkakati. Sasa kuna hili ambalo amelizungumza Peter Hegseth. Peter Hegseth, waziri wa vita wa Marekani. Waziri wa vita wa Marekani alichokisema, amesema hivi: tumeondoa vifaa vyetu, ndege zetu mpaka nje ya mstari ya uwezo wa adui. Sijui umeelewa. Tumeondoa vifaa vyetu mpaka nje ya mstari wa uwezo wa adui. Halafu tutatumia ndege au tutatumia vitu vingine mpaka tutapomdhoofisha adui ili tuweze kusogea vizuri. Hiyo ni lugha ya kisiasa. Yaani kuwa tumekimbia kwenye uwanja, tuko pembeni. Yaani wanakusudia kuwa Irani range yake ni 2000, anayotuambia. Wako nje ya 2000, yani ndege na silaha zimepelekwa nje ya range ya 2000. Rudi nyuma Donald Trump alichotuambia kuwa tumemaliza uwezo wa Irani wa kurusha zile launcher, tumezipiga. Kwa hiyo uwezo wake umeshuka, umepungua, haupo. Sasa ye Trump anatuambia kitu kingine. Waziri wake wa vita anatuonyesha kuwa sio hicho anachokizungumza Donald Trump. Lakini wakati huo huo serikali ya Marekani inawaagiza raia wake wote waliopo Middle East kujiandikisha address walipo, lakini si tu kujiandikisha, kuondoka. Na Marekani itatuma ndege ya C-17 kwenda Mashariki ya Kati kujaribu kuwaokoa Wamarekani waliopo waweze kuondoka. Umeshaondoa tishio la adui, na muda si mrefu sana yule adui atadondoka. Kwa mujibu wako unaotuambia, kwa nini unawatoa watu ambapo tishio tayari umeshaliondoa? Inabidi utumie akili kuelewa kuwa anachokizungumza Trump ni halisi au anachokizungumza Trump kuwa anatupiga fiksi kuwa uhalisia sio huo anaozungumza au anazungumza kitu kingine, kwa sababu anachotuambia ni kingine, waziri wake anatuambia kitu kingine, uhalisia kwenye uwanja wa vita ni kitu kingine. Lakini nani anasema ukweli kwenye hili? Nadhani muda jinsi unavyokwenda na haya mambo tunavyoyaona yanatuleta kwenye picha kamili ya kuwa ukweli ni upi. Kiuhalisia, mara nyingi napenda kuambia kuwa Irani hana uwezo wa kupambana na Marekani na Israeli akashinda vita. Mara nyingi napenda kuambia Marekani na Israeli wanaweza wakaingia Irani wakamuua mtu yote, wakafanya ugaidi. Mara nyingi nimewaambia kuwa ugaidi wanauweza, wanaweza wakamvizia mtu yote kwa sababu wamemzidi teknolojia na vitu vingine. Lakini nilishawahakikishia kuwa Israel na Marekani hawawezi kubadili utawala wa Irani kwa njia ya kijeshi. Hawawezi kubadili utawala wa Irani kwa njia ya kijeshi. Hilo wanalijua. Ndio maana ugumu wake sasa unaanzia pembeni, kuwa tunaanzaje kupata kile tunachokitaka. Nadhani Trump tena tumsubiri, labda hizi siku mbili atatuambia kuwa Wameomba tena mazungumzo mara hii, na mimi nimekubali tuje tukae kwenye meza, lakini sijaliona hilo kwa upande wa Irani. Maybe wanasubiri kiongozi mpya ateuliwe, kwa sababu bado Irani haijamtangaza kiongozi gani mpya anayerithi nafasi, kwa sababu kumekuwa na hata maziko ya Khamenei yameahirishwa. Wanasema watakuja kuyatangaza hapo baadaye au watakuja kuzika hapo baadaye. Nadhani imekuwa ni utaratibu wao kama walivyofanya Hizbullah, walizuia mazishi ya Hassan Nasrallah karibu miezi 3, baadaye ndio wakaja baada ya vita kuisha na mikataba kufikiwa, wakaja wakafanya maziko yao. Kwa hiyo hata Irani wanaweza kuwa wameamua kuwa tusubiri ili tuzike kwa heshima, watu wote waweze kutoa heshima zao. Peter Hegseth aliulizwa swali kuwa kwa nini mlishambulia shule ya watoto na kuua watoto 160? Anasema hatukushambulia na tutafanya uchunguzi. Watafanya uchunguzi kile kilichotokea cha kuua watoto. Wakati huo huo anaishutumu Irani kwa kushambulia maeneo ya wazi ya watu na kuua watu. Namba ya vifo mpaka sasa Irani imefika 1047. Wengi wao wakiwa ni wahanga tu wa kawaida na sio wanajeshi wala nini. Mashambulizi yameshavuka mstari, yanakwenda njia ya pili. Jamani, hata nikiongea saa nzima siwezi kumaliza ninayotaka kuyaongea, au siwezi kumaliza hadithi ambayo inakuja kwenu. Lakini yote kwa yote, nashukuru nimezungumza. Asanteni.